Hatua ya makundi kwa bingwa barani Afrika.
Asante, tumeisha sogea, tunasubiri draw itakavyokuwa, tutaangalia tunakutana na nani.
Ndio. Sasa mmeingia timu nne za Tanzania ndani ya kwenda kuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Ilikuwa si kitu rahisi, lakini jambo limefanikisha. Hilo unalizungumziaje Mwakitalima?
Sasa Tanzania sasa ndio tumekuwa, tumeanza kuonyesha ule ubora wa mpira, tumeanza kuonyesha kwamba sisi tuna ukubwa gani nchi hii, kwa sababu katika nchi za Afrika ni sisi peke yetu tumeingiza timu nne kuliko timu zingine zozote Afrika.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na kwa kile ambacho kimeendelea ni kuhusiana na kocha mpya Dimitar Pantev. Kwa kile ambacho umekiona hii leo umeridhishwa kwa kiasi gani kwenye mpira ambao umeonyesha?
Mwalimu bado, mwalimu ndio kwanza na mechi ya pili. Kwa hiyo tumwache mwalimu, tuendelee kumpa muda, na mechi bado tunakwenda kwenye ligi mpaka draw itakapofika. Ikifika draw tutajua makundi, lakini kwa sasa hivi akili yetu yote tunakwenda ligi kuu. Nadhani tukutane tarehe 30 Tabora.
Bwana, kumekuwa na ugumu kiasi gani wakati huu kwenda kufanikisha hichi ambacho kimetokea hii leo, ama kuna urahisi kiasi gani?
Yaani ugumu vipi la?
Kwenye namna ambavyo mmefanikiwa kufuzu.
Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni.
Ndio.
Labda mimi niwe muwazi tu, wakisha cheza nyuma mwiko tukafuata sisi, game zetu zinakuwa ngumu sana.
Ndio.
Yani wale wabure wakishaingia wakicheza na ule ubure wao, sisi mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Ndio maana kama mlininukuu juzi waandishi, nilisema hawa wakimaliza mechi waondoke na matakataka yao, lakini waliuacha uwanja mchafu. Kwa hiyo si mpaka tumeanza kusafisha uwanja ndio matokeo tuliyoyapata.
Kwa maanisha masuala ya moshi yale jana yalibaki.
Na
Kwa maanisha yale mambo ya moshi jana yalibaki.
yale mambo ya moshi jana yalibaki, umeona? Kwa hiyo waache mambo hayo, yani waache hayo mambo, si tunacheza mpira, tumequalify.
Zile kosa kosa za Soa sio za kawaida.
Yani ile kosa kosa za Soa, umeona kitu kama kile kinagonga mwamba kinarudi ndani, yale mambo yetu ya jana yale. Hii mijitu najua haina akili hata kidogo. Yani wewe fuatilia mechi za Simba, wakishatangulia kucheza nyuma mwiko, sisi tunacheza mpira kwa mazingira magumu mno.
Ndio.
Mimi niseme waache matakataka yao, wacheze mpira. Ndio maana wanafeli kwenye vitu vingi, na ngoja tuone kwenye makundi. Ninawaambia waandishi, kwenye kundi lao hata nafasi ya pili hawashiki. Nipo hapa,
Mwakitalima, kwa maana hiyo msingeweza kufanikisha matokeo yale Eswatini, maana leo ilikuwa ni ngumu kubwa.
hakuna kitu wewe. Wale jamaa, wewe ungetaka kuona Simba kajeruhiwa, tungekosa matokeo kule Eswatini. Leo ndio ungemuona mnyama, lakini leo tumequalify, tulikuwa tunafanya mazoezi, limepigwa pira la kawaida sana, pira la kawaida sana.
Kwa kawaida sana.
Sasa tuondoke, pira la kawaida sana, pira tulikuwa tunafanya mazoezi kwa
Kwa kile ambacho kimeendelea ni kuhusiana na kocha mpya Dimitar Pantev. Kwa kile ambacho umekiona hii leo umeridhishwa kwa kiasi gani kwenye mpira ambao umeonyesha?
mwalimu. Bado mwalimu ndio kwanza na mechi ya pili. Kwa hiyo tumwache mwalimu, tuendelee kumpa muda, na mechi bado tunakwenda kwenye ligi mpaka draw itakapofika. Ikifika draw tutajua makundi, lakini kwa sasa hivi akili yetu yote tunakwenda ligi kuu. Nadhani tukutane tarehe 30 Tabora.
Bwana, kumekuwa na ugumu kiasi gani wakati huu kwenda kufanikisha hichi ambacho kimetokea hii leo, ama kuna urahisi kiasi gani?
Yaani ugumu vipi la?
Kwenye namna ambavyo mmefanikiwa kufuzu.
Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni.
Ndio.
Labda mimi niwe muwazi tu, wakisha cheza nyuma mwiko tukafuata sisi, game zetu zinakuwa ngumu sana.
Ndio.
Yani wale wabure wakishaingia wakicheza na ule ubure wao, sisi mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Ndio maana kama mlininukuu juzi waandishi, nilisema hawa wakimaliza mechi waondoke na matakataka yao, lakini waliuacha uwanja mchafu. Kwa hiyo si mpaka tumeanza kusafisha uwanja ndio matokeo tuliyoyapata.
Kwa maanisha masuala ya moshi yale jana yalibaki.
Na
Kwa maanisha yale mambo ya moshi jana yalibaki.
yale mambo ya moshi jana yalibaki, umeona? Kwa hiyo waache mambo hayo, yani waache hayo mambo, si tunacheza mpira, tumequalify.
Zile kosa kosa za Soa sio za kawaida.
Yani ile kosa kosa za Soa, umeona kitu kama kile kinagonga mwamba kinarudi ndani, yale mambo yetu ya jana yale.
Hii mijitu najua haina akili hata kidogo. Yaani wewe fuatilia mechi za Simba, wakishatangulia kucheza nyuma mwiko, sisi tunacheza mpira kwa mazingira magumu mno.
Ndio.
Mimi niseme waache matakataka yao wacheze mpira. Ndio maana wanafeli kwenye vitu vingi. Na ngoja tuone kwenye makundi. Ninawaambia waandishi, kwenye kundi lao hata nafasi ya pili hawashiki. Nipo hapa.
Mwakitalima, kwa maana hiyo msingeweza kufanikisha matokeo yale Eswatini, manake leo itakuwa ni ngumu kubwa.
Hakuna kitu wewe. Wale jamaa, wewe ungetaka kuona Simba kajeruhiwa, tungekosa matokeo kule Eswatini. Leo ndio ungemuona mnyama, lakini leo tumequalify, tulikuwa tunafanya mazoezi, limepigwa pira la kawaida sana.
La kawaida sana.
Pira la kawaida sana. Sasa tuondoke, pira la kawaida sana. Pira tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuna mechi mbili.
Ndio.
Tulikuwa tunamfanyia mazoezi TRA.
Jambo limefanikisha. Hilo unalizungumziaje Mwakitalima?
Sasa Tanzania sasa ndio tumekuwa tumeanza kuonyesha ule ubora wa mpira, tumeanza kuonyesha kwamba sisi tuna ukubwa gani nchi hii, kwa sababu katika nchi za Afrika ni sisi peke yetu tumeingiza timu nne kuliko timu zingine zozote Afrika.
Okay.
Yeah.
Na kwa kile ambacho kimeendelea ni kuhusiana na kocha mpya Dimitar Pantev. Kwa kile ambacho umekiona hii leo umeridhishwa kwa kiasi gani kwenye mpira ambao umeonyesha?
Mwalimu bado, mwalimu ndio kwanza na mechi ya pili. Kwa hiyo tumwache mwalimu, tuendelee kumpa muda na mechi bado tunakwenda kwenye ligi mpaka draw itakapofika. Ikifika draw tutajua makundi, lakini kwa sasa hivi akili yetu yote tunakwenda ligi kuu. Nadhani tukutane tarehe 30 Tabora.
Bwana, kumekuwa na ugumu kiasi gani wakati huu kwenda kufanikisha hichi ambacho kimetokea hii leo, ama kuna urahisi kiasi gani?
Yaani ugumu vipi la?
Kwenye namna ambavyo mmefanikiwa kufuzu.
Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni.
Ndio.
Labda mimi niwe muwazi tu. Wakisha cheza nyuma mwiko tukafuata sisi, game zetu zinakuwa ngumu sana.
Ndio.
Yaani wale wabure wakishaingia wakicheza na ule ubure wao, sisi mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Ndio maana kama mlininukuu juzi waandishi, nilisema hawa wakimaliza mechi waondoke na matakataka yao, lakini waliuacha uwanja mchafu. Kwa hiyo si mpaka tumeanza kusafisha uwanja ndio matokeo tuliyoyapata.
Kwa maanisha masuala ya moshi yale jana yalibaki.
Na
Kwa maanisha yale mambo ya moshi jana yalibaki.
yale mambo ya moshi jana yalibaki, umeona?
Okay.
Kwa hiyo waache mambo hayo, yani waache hayo mambo, si tunacheza mpira, tumequalify.
Zile kosa kosa za soa sio za kawaida.
Yani ile kosa kosa za soa, umeona kitu kama kile kinagonga mwamba kinarudi ndani, yale mambo yetu ya jana yale. Hii mijitu najua haina akili hata kidogo. Yaani wewe fuatilia mechi za Simba, wakishatangulia kucheza nyuma mwiko, sisi tunacheza mpira kwa mazingira magumu mno.
Ndio.
Mimi niseme waache matakataka yao wacheze mpira. Ndio maana wanafeli kwenye vitu vingi. Na ngoja tuone kwenye makundi. Ninawaambia waandishi, kwenye kundi lao hata nafasi ya pili hawashiki. Nipo hapa.
Mwakitalima, kwa maana hiyo msingeweza kufanikisha matokeo yale Eswatini, manake leo itakuwa ni ngumu kubwa.
Hakuna kitu wewe. Wale jamaa, wewe ungetaka kuona Simba kajeruhiwa, tungekosa matokeo kule Eswatini. Leo ndio ungemuona mnyama, lakini leo tumequalify, tulikuwa tunafanya mazoezi, limepigwa pira la kawaida sana.
La kawaida sana.
Pira la kawaida sana. Sasa tuondoke, pira la kawaida sana. Pira tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuna mechi mbili.
Ndio.
Tulikuwa tunamfanyia mazoezi TRA pamoja na Azam. Kwa sababu Azam kuwapiga wanaurojo wale saba wanaona wamefanikiwa. Sisi huko kwenye makundi leo ni mara ya saba.
Ndio.
Tushazoea. Tumeishazoea sana.
Ratiba inaenda kuwa ngumu kwa Simba
Ratiba gani?
Ya ligi.
Ya ligi? Hatuna ratiba ngumu.
Mechi tatu hizi ambazo zinakuja.
Kagera anaenda huyo TRA pale. Mpira.